Naitwa Elizabeth Benja tokea Manyara. Ilikuwa 2015 nikasikia hali kama utumbo wa ng'ombe ilipiga hapa. Sasa ile utumbo wa ng'ombe ilikuwa kuna kengele. Kipindi kile bado simjui Mungu. Akawa tunaendelea na kazi, hali ile ikawa inakuja mdogo mdogo kama maumivu. Nikibeba ujauzito ni shida, nikimbeba mtoto ni shida. Yaani mimi nikifanya kazi nzito ni shida. Nikaenda hospitali ya Zanzibar inaitwa Rafa. Nikaenda kuambiwa tafuta mfanyakazi kutokana na hali unayo itakuja kukuletea madhara, na ukipuuzia unaondoka kabisa. Ila inaonekana unadharau, unaambia ndio kwa sababu hamna chochote, ilikuwa ni ndoto tu. Akasema hapana, daktari akanambia hapana. Unajua usema ukweli huo mtiifu unapoambiwa jambo. Nikamwambia sawa. Mimi nikaendelea na kazi. Ilivyofika 2018 hali ikanizidi kuwa sio. Ndio nikakaa naendelea, naenda kanisani, naenda kanisani. Mwisho wa siku nikarudi nikaja nyumbani. Ile hali bado inanisumbua. Nikaenda hospitali kubwa ya Ulaya ambayo ni hospitali ya Kilindi Songe. Ndio nikaenda pia nikapimwa, nikaambiwa hali ile inazidi kusogea. Nikaambiwa simama usizae tena. Nikamwambia sina muda wa kuzaa. Kwanza mtoto zenyewe sasa hivi ana miaka 7. Kwa hiyo bado sina hata muda naye. Nikaambiwa usifanye kazi basi yoyote ile ambayo inaweza kukuletea madhara. Acha usifanye kazi, wala usibebe mandoo ya maji, usifanye chochote, iache kama ilivyo. Nikamwambia sawa. Mimi nikawa naendelea sababu mimi nina watoto na siwezi nikakaa. Sasa nikamwambia Mungu, naomba unielekezee njia ya uponyaji kwangu, sababu ni mara tatu naenda kila sehemu naambiwa sifanye kazi. Mungu nifanye nini? Nitakula nini? Nilivyoona mambo yamezidi tu, kaa namfuatilia yule baba kwenye TV. Ni siku moja wala sijaaga nyumbani, nilitoka tu nikaja hapa. Mungu alinitendea makubwa sana. Wanangu walikuwa wanadondoka, wanangu walikuwa wanateseka shule, ila nilivyokanyaga mara kwanza hapa, wanangu ndo walikombolewa, wanangu walipona. Sasa hivi wamemaliza mtihani, wamefurahi balaa. Wanangu wamefurahi sana baada ya mtihani wao kwenda vizuri. Maana kukanyaga hapa kwa Kuhani Musa, mabadiliko yangu nikayaona. Maana kila jambo linaenda sawa. Juzi ambayo ni Jumanne na maombi, nikalala usiku, nikaambatanishwa na mbuzi, nataka nitolewe kafara. Ile mbuzi imefungwa mikono na mimi nikafungwa mikono. Saa 7 ile nasikia mwenzangu anakemea, mimi naingia kwenye chandarua napandisha juu. Anaambia Eliza unaenda wapi? Naambia naenda wapi? Mimi si nilala. Asema wewe ulikuwa unaparamia kwenye chandarua wewe unaenda pale pale. Nikazima. Wakachukua bajaji wakanipeleka hospitali. Walivyonipeleka hospitali, ule daktari alishtuka. Akaamua apime vipimo vyote. Kapima hadi chevyu. Akasema mama huumwi, ila tumboni kuna shida na ukiipuuzia hata mwezi wa ukati. Maana alipima mwili mzima, check up wa mwili mzima. Kwa hiyo ina maana vile nikajigundua kumbe siumwi maradhi mengine, maana sina malaria, sina tumbo ndo shida. Akasema na ukichezea unaondoka huu mwezi wa ukati. Sisi na ile ni daktari bingwa ndo ananiambia kabisa. Akasema tafuta 1,800,000 njoo kesho tukusaidie, bila hivyo unaondoka. Nikasema sasa hapa 1,800,000 hivi nitafuta 500,000 nipeleke kanisani, itakuwa msaada kubwa. Kabla ya yote naona kama mimi Jumamosi ile jana naona kama mlima mzito. Nitaka asubuhi iwe Jumapili nidamke, yaani nifanye macho hivi niwe kanisani, maana naona vile naona kifo kitu nakuja tu, naambiwa tu nakuja. Naomba Mungu tu anisaidie niende. Asubuhi ile mwenzangu ananiambia no, mimi najisikia vibaya usiende. Naambia nakuomba funga mdomo wako, mimi uponyaji wangu ni kwa Yesu. Huu ugonjwa sio wa kusema ni wa Mungu. Hii ni majaribu. Na ukitaka kushinda usiwe na wasiwasi. Mimi naondoka. Sijavaa sema nitafute nguo nzuri nivae nitoke. Hiyo leo sijaiangalia. Nimekumbuka tu hii. Nikampatana na sadaka yangu nikatoka. Nilipofika pale kwenye kiti, yani watu wanavyosema kwa jina la Yesu, mimi kama vile tofali liliogandwa la block pale. Nimeshindwa. Na nikisema kwa jina la Yesu kama vile niombe nyamaza, kama vile nabanwa nyamaza. Msumari uliotokea hapa, nikaona hapa kama natamani niruke, nitapike. Naona kama kichifuchifu. Ila baba alivyosema, kama hata mahali alipokuuma, Nilivyokamata nikasikia mwili ganzi, nikasema kwani nimechomwa sindano au kilichotokea ni nini? Nikashtuka nimelala, nasikia baridi baridi baridi. Naja kushtuka tu ile upande huu ilikuwa nikigusa hivi, yani kama ina kidonda kwa nje, ile mtu anatamani kufanya nguo hivi ili kama kuna kidonda vile isiguse. Sasa nafanya hivi, hii ndoto hivi kanisani au ilikuwa ndo saa 2 asubuhi hii ndo nakucha hivi kuja kanisani? Sio kweli. Nasikia rudia tu sehemu anakuuma. Nilivyogusa tumbo hivi nikasikia kama nimepigwa hapa. Nasema leo ndo naondoka basi, hata mwanangu mmoja sijampata kwenye simu, nifanyeje? Nikasikia tu, nikasema leo naondoka. Ile hali nasikia iko miguuni, imenikamata miguu. Baada ya kunikamata miguu nasema nasikiaga roho inatokeaga miguuni. Sasa hapa ndo roho inatokea miguu, maana nasikiaga roho inatokeaga miguuni. Sasa nikaa nasema baba, nikaa sana nasali, baba yetu yuko mbinguni. Nataka sasa nisali mwisho langu ya mwisho. Nikaona kama maji yamejaa kwenye viatu, maji yamejaa kwenye viatu. Mara nasikia mtu kanishika, napelekwa hema. Narudi, sio mimi yule, sio Eliza yule, alikuwa na maumivu makali. Niliruka kwanza kwenye hema, nisema hapana, sio kweli, ila nitaenda uani nikajicheki vizuri, sije sielewi, mbona hamna tena, naenda wapi tena? Kaa najisikia furaha pale, nimesimama sabauni pale, ndo nazidi kuona vichomi ilikuwa vinanichoma humu humu humu, yote yameondoka.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Eliza
Eliza. Eliza, uvimbe umekutesa kwa muda gani?
kwa miaka 10.
Miaka 10 ukiwa unakusumbua.
Ndio baba.
Ulienda hospitali, wamekupangia tarehe ya kufanya upasuaji na siku ni lini?
Kesho
Kesho Jumatatu. Hapo. Kwa hiyo kesho ndio ilikuwa siku ya operation. Sasa nini kimetokea baada ya kuingia kwenye maombi haya?
uliposema gusa pahali anapokuuma, ndio nikaona baridi nzito, baridi kali, nikaona kama mwili wote unapiga ganzi.
Ehe. Baridi kali. Ehe. Mwili wote ukafa ganzi. Ehe.
Nikawa naona kichomi mwili mzima, silali mimi usiku.
Ehe.
Nikawa nakufuatilia kwenye simu, nashukuru Mungu.
Ehe.
Jana nafika kwa naambiwa huumwi, ila hicho kivimbe kitakuletea madhara, ukiacha kutolewa unaweza ukafariki.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sawa, sijakatalia, nikamwambia nakuja kesho, mimi nikaja huku. Ndio nikafika hapa nikaona uponyaji wa Mungu bila kutegemea. Siamini, maana sina ndugu mimi, nina mama tu, sina msaada mwingine zaidi ya hapa. Na kweli nimepona kwa imani yangu, na wewe kushuhudia.
Yes. Wamama ngomeni. Vimbe umeshapotea, umeyeyuka. Yesu apoteze kila tatizo kwenye maisha yako, awashangaze na madaktari. Leo sema imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Kwa hiyo sio pa kuchezea hapa, sio pa kuja kuangalia kama unaweza kupata mchumba. Hapa ni sehemu pa kutisha, ni sehemu ambayo nimeona mafanikio makubwa. Hiyo 1,100,000 mimi ningeitoa wapi? Hiyo hela mimi ningeitoa wapi? Maisha yangu mimi ningeenda wapi? Na watoto ni wadogo, nasomesha, baba sina, kaka alikuwa tunamtegemea alifariki, ningekuwa mgeni wa nani? Ila nipaona kwa Musa ni paajabu sana. Nimepaona sehemu wa kunyanyuka vilema, sehemu ya kupona mtu aliyoshindikana hospitali, sehemu ambayo ilionekana mtu kazarauliwa, mtu hana makuelekea, ila kwa kufika hapa nimeona msaada. Wote watakaye kanyaga pa Mungu abariki wote, na watumishi wake Mungu azidi kuwalinda. Jamani, nashukuru sana, nashukuru sana. Nimeona Mungu wa kuhani Musa. Nimehangaika pa kutosha. Nilimtafuta Mungu ila nimempata. Hakuna Atakayeweza kunisaidia ugonjwa huu zaidi ya Mungu, na sintamwacha kifo kwangu, na sintageuka nyuma. Hata siku nikija kwenda kazini Zanzibar, nitaenda kuwaonyesha kwamba sijawekwa operation, ila nimepata operation wa Mungu, ila nimepata uponyaji kutokana kwa Mungu. Hata madaktari wale waliniambia Zanzibar na pia tafuta mfanyakazi. Nitaenda kuambia kwa sababu wananijua sana, sijafanyia operation, ila operation ni Mungu wa pekee ambaye ni wa Kuhani Musa. Na nitaenda kuambia kabisa. Wengi washuhudie, nyumbani kwetu walikuwa wananijua, majirani wote walikuwa wananifikiria mimi sintapona kwa hali nilikuwa nayo. Nina wiki sijala, tumbo lilikuwa linanisumbua sana. Ila sasa hivi nasikia njaa balaa baada ya kukanyaga pale. Yaani kama kwangu imeondolewa mlima mkali sana, ila Mungu amjalie Kuhani Musa. Wa Tanzania, msizarau kitu kwa sababu mwingine anaongea, na msizarau kitu kwa sababu fulani kasema mimi nimekanyaga pale sijapona. Inaweza kawa hana imani, inaweza kawa hana imani, ila ukiwa na imani changamoto yako yote inaisha, kwa sababu inaweza kuwa umepitia changamoto, umeachiwa familia, umeachia watoto, ila ipo siku moja Mungu anakunyanyua.